Asante sana Watanzania. Kwa pamoja naweza kuwauliza swali moja. Je, unataka kesho iliyokuwa bora au kesho iliyokuwa imaro? Naamini kama unataka kesho iliyokuwa imaro, lazima ufanye uwekezaji uliokuwa bora. Na uwekezaji huo utaufanya kupitia nani? Watumishi Housing Investment. Kupitia kitengo chao cha Faida Fund. Na katika Faida Fund kuna namna tofauti. Kuna Faida Fund Junior, kama unataka kuwafungulia watoto wako baadaye wasije kupata shido duniano, unawafungulia mapema, hela inaendelea kukua kidogo kidogo. Hii hapa unawafungulia watoto wako. Pia kuna mfuko mwingine unaitwa Faida Fund Kibubu au Kikoba au Kikundi. Kwa kina mama wa vikoba, jamani, pia mnaweza kufungua kupitia Faida Fund Kikundi. Pia kuna Faida Fund Diaspora. Faida Fund Diaspora kwa wale ambao wako nchi za nje, wako mbalo, na wanaweza kufungua kama hivyo. Je, wanalipia wapi? Mitandao ndio kama hii hapa. Unaweza kulipia hapa, unaweza kulipia hapa, unaweza kulipia hapa. Mabenki ndio haya hapa, mabenko. Unalipia mabenki mbalimbali. Unaona? Alafu na wale walikuwa nje kule ugaibuni zaidi wanachamandi vizo. Vizo hii mitandao unaona hii hapa hii. Mastercard, American Express, Vizo la duniani mwelele mwelele. Jamano, hela ya kesho unaitengeneza leo. Usitegemee kesho hiyo upate hela utengeneze kesho hiyo, haiwezekano. Mbuyu ulianza kama mchicho, ulianza kidogo kidogo. Karibuni sana Watumishi Housing Investment ambao sasa hivi unawapata Sabasaba, jengo la Karume, wako humu ndani muda wote unawapata kuanzia tarehe ya mwanzo mpaka tarehe 13. Njoo ujibwede, hujachelewa. Njoo mlete mwanao umwekezee. Watu wa vikundi vikoba njoeni, watu kutoka nje huko ng'ambo muje kama kawaida. Watumishi House Investment wako hapa Sabasaba mpaka tarehe 13. Karibuni sana nyote, mnakaribishwa. Maumivu ya kizido, mtandike makofi daktari.
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.